Semina yetu ya leo itakuwa ni mambo mazuri niliyokutana nayo kwenye ndoa mwaka 2024. Na hii yote ni kwa sababu ya kazi ambayo nimeifanya kwa ndani ya huu mwaka, na hizi tathmini zitaweza kukusaidia wewe mwenye ndoa kuwa na ndoa ambayo ina raha hapa duniani kabla hujamsubiri Yesu anapokuja mara ya pili. Na wale ambao wameweza kuoa na kuolewa, hakikisha ujumbe huu utamtumia mwenzi wako ili pia na yeye ajifunze. Jambo la kwanza kabisa, niliweza kukutana na ndoa ambazo zina ushirikiano mzuri wa kiroho. Jambo hili ni kubwa kwa sababu bila Mungu hatuwezi kutoboa. Kwa mfano, kuna wanandoa ambao niliwapata wanakuwa na desturi na utaratibu wa maombi ya pamoja ya kila siku. Na hawa walinifurahisha sana. Mmoja alikuwa anakaa mbali na mwingine, lakini walikuwa wana wakati asubuhi, asubuhi wanapigiana simu na wanaomba kwa pamoja kabla mmoja hajaenda kazini. Mmoja yuko Dodoma, mwingine yuko Dar es Salaam. Hiyo linawezekana. Hakikisha unaomba pamoja na mwenzi wako hata kama yuko mbali. Mpigie hata kama hana maombi. Yawezekana mwenzi wako hamjui Mungu, wewe unayemjua. Mpigie, mwambie mke wangu nimekupigia nikuombee. Mpigie, mwambie mme wangu nimekupigia nikuombee asubuhi. Mhakikishe mnafanya maombi, kwa sababu uzuri wa maombi ni kwamba maombi yananyenyekeza. Alafu maombi, ukiwa unafanya maombi yanakufanya unakuwa unapata hatia. Kwa hiyo migogoro inakuwa inapungua, utofauti unakuwa unapungua. Kwa hiyo hao waliweza kunibariki kwamba wako mbali, lakini kabla wajaanza shughuli zao wanapigiana simu asubuhi na wanaweza kuomba pamoja. Jambo jingine ambalo nililibaini katika ndoa za ambazo nilikutana nazo ni uaminifu wa dhati. Uaminifu wa dhati ndio nilikutana nao na jambo ambalo liliweza kuwasaidia kabisa. Kwa mfano, katika uaminifu nilikuta kuna ndoa moja ambayo ilionyesha ushirikiano wa hali ya juu kabisa, hasa pale ambapo mwenzi mmoja ambapo alikuwa amepoteza kazi na walikaa kwa miaka mitatu. Tena ni mwanaume amepoteza kazi, wakakaa kwa miaka mitatu hali wakiishi na mshahara wa mwanamke, wakiishi kwa pamoja kabisa kwa uaminifu na upendo wa dhati usio na masharti, wakavumiliana, wakachukuliana. Sio wakavumiliana, mmoja akamvumilia mwingine wakati ambao ana kazi. Hivi unajua, ukitaka kujua kama unampenda mme wako au mke wako ni ule wakati wa changamoto ambapo zinatokea, ndio utajua kipimo sahihi cha mapenzi yako kwake. Kuna msemo mmoja wanaona TikTok, watu wanasema unadhani anakupenda au anapenda pochi yako? Alafu mwingine anasema unadhani anakupenda au anapenda mwili wako? Pale ambapo yule mke wako mzuri atakapoporomoka ule uzuri wake, utakuwa pale kwa ajili yake. Pale ambapo mme wako yule mwenye heshima, heshima itakapopotea kwa sababu amepoteza kile cheo, utakuwa pale kwa ajili yako. Hao walinifundisha na ninaomba wakufundishe, inawezekana kuwa na upendo wa dhati na uaminifu katika masuala ya ndoa, na hiyo ikaweza kuboresha mahusiano ya kweli na yaliyo mazuri zaidi. Jambo jingine ambalo nilijifunza ni mawasiliano bora, kwa sababu mahusiano yoyote yale hayawi hai bila mawasiliano yaliyo bora. Mahusiano yoyote. Ndio maana sisi tunapohusiana na Mungu lazima tuombe, lazima tuzungumze na Mungu, lazima tuwasiliane na Mungu. Na wanandoa wengi, kuna quotation moja ninajaribu kuiweka vizuri, nimeshindwa kwa sababu ni ya Kichina, lakini nilikuwa natafuta maana yake kwa uhalisia. Inasema hakuna tofauti kubwa kwenye familia kama ambavyo mawasiliano yanavyoweza kuwa mabaya. Mawasiliano yakiwa mabaya, familia zinapata changamoto kubwa, lakini mawasiliano yanapokuwa mazuri, mawasiliano yanakuwa ni mazuri. Kuna familia ambayo nilijifunza kwao namna wanavyo communicate. Wana communicate kama wapenzi. Wanandoa wengi wanashindwa kuendeleza lugha ya mapenzi mazuri hasa wanapokuwa wakioana. Kama ambavyo jana tulijifunza, watu wengi wakioana maisha yao wanadhani wamemaliza tena, mapenzi hayapo, majina mazuri hayapo, mawasiliano. Kuna zile tunaposema mawasiliano tunasema zile 5 languages of love, ikiwepo mojawapo maneno mazuri ya kutia moyo, maneno mazuri yenye lugha nzuri, maneno mazuri ya kusifia, ya kushukuru. Mwenzi wako amekufanyia jambo, unashukuru. Hata kama hajakufanyia, shukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake kwenye maisha yako. Lugha nyingine ni kwamba ni zawadi. Kuna zawadi. Wakati wa mchakato wa mapenzi na uchumba, watu wanapeana zawadi sana kwa wingi, lakini huenda wengine wakiwa katika mahusiano wanasahau mambo ya kupeana zawadi, na hivyo kupeana zawadi na kuwa na mawasiliano bora kunaweza kukasababisha ndoa zikawa nzuri. Nimewahi kuona hiyo ndani ya huu mwaka, watu ambao wanahusiana vizuri. 5 languages hakikisha unazijua, nimeshaziongea YouTube. Nenda uangalie lugha 5 za mapenzi, utazikuta tena, ni video kabisa ambayo nimefanya kanisani Manzese. Na kwenye mawasiliano hapo kuna kitu kingine. Kwa kawaida tu ukiwa unamsikiliza, jaribu kumsikiliza mwenzi wako ili ubebe hisia yake. Kwa nini anasema hiki? Hiyo itakusaidia kuepukana na migogoro midogo midogo. Wengi huwa tunasikiliza ili tujibu. Usisikilize ili kujibu, sikiliza ili kuelewa, na hiyo itakusaidia. Kwa hiyo ni wazi kabisa ukiwa na mawasiliano bora itakusababisha uweze kufanikiwa kuwa na uhusiano bora. Lakini jambo jingine ambalo lilinibariki ni heshima na utambuzi wa thamani ya mwenza, ambapo niligundua wanandoa baadhi ambao nilikutana nao wanaheshimiana kwa kusema na kuonyesha kwamba wanathamini mchango wa kila mmoja. Na sio tu hivyo, wana lugha nzuri ya upole, ukarimu ambayo inaweza ikaongeza furaha kwa mahusiano yao. Kitu kingine, kwa sababu ndoa huwa zinabarikiwa kuwa na watoto, ndugu na jamaa ambao wanahusiana nao. Kuna wanandoa ambao nilifanikiwa kuwaona wakihusiana vizuri katika malezi kwa watoto bila kumwachia mama, bila kumwachia baba. Jukumu la malezi ni la wote, wazazi wote. Jukumu la matunzo ni la wazazi wote. Na hivyo niligundua kuna familia moja ambayo niligundua kilichowaimarisha ni hali ya kulea pamoja, ambayo kuna siku wanaita ni siku kwao ya familia, wana muda wa familia, na siku hiyo ilikuwa nina appointment nao, lakini wakaniambia, Pastor, leo haitawezekana, tunaomba tu schedule your appointment kwa sababu leo ni siku ya familia, huwa tunakaa kama familia tukijadili mambo yanayohusu familia, watoto na malezi. Na nikajaribu kuwauliza, wakaniambia siku hiyo huwa wanapenda kuwafundisha watoto kazi, kwa sababu watoto muda mwingi wanashinda shule, wako shule, wako na marafiki, lakini siku hiyo wanajaribu kuwafundisha maadili, wanajaribu kuwafundisha lugha mbalimbali walizonazo, lugha ya baba, lugha ya mama, vitu vichache ambavyo vinaweza vikawaendelea kuwatunza watoto wao katika adabu. Na hilo lilinibariki sana. Kumbe inawezekana kulea vizuri kwa pamoja, kukaa karibu na watoto kwa pamoja na mkawa na ustawi mzuri. Jambo jingine lililonibariki ni urafiki ndani ya ndoa. Tena hii ni ya ndoa ya mchungaji, sitasema ni nani kwa sababu sijamuomba kibali cha kuniambia, lakini aliniambia yeye na mke wake Yeye na mke wake alikuwa akijaribu kuniinspire, akiniambia yeye na mke wake ni marafiki sana kiasi kwamba wanapiga umbea sana na mke wake. Yaani yeye na mke wake ni wapiga umbea mzuri. Ni wapiga umbea mzuri. Yaani na urafiki wao umeingia kwa umakini hadi akawa anajaribu, akawa anasema yani ikitokea, alikuwa akiniambia kwamba ikitokea mtu akionesha kama anamcrush pastor anamwambia mke wake mapema sana, anamwambia ona huyu naye hapa, namuonyesha message mke wake mama mchungaji. Alafu anaanza hata mama mchungaji anaanza kumchatisha, yani vitu kama hivyo, yani wana urafiki ule wa karibu kama mtu na shosti yake. Mkifikia hiyo stage itawasaidia sana, kwa sababu wanandoa wengi wanaishi ila hawana urafiki. Hakikisha unajenga misingi ya urafiki kama ambavyo unakaa na rafiki yako mnahusiana kirafiki. Hebu hakikisha muwe rafiki na mwenzi wako. Masengenyo ni mabaya, lakini masengenyo ni mkiyafanya kwa kujenga urafiki wenu, masengenyo yenu binafsi, basi itawasaidia na mtakuwa. Lakini hakikisha mnakuwa mna mambo ambayo yanawafanya muwe na ukaribu na urafiki ambao utawasaidia maisha yenu yakaweza kufanikiwa. Kuna watu wengine walinibariki kwa sababu wao wana mipango ya baadaye. Wanandoa wengi wanaweza wasizingatie sana mambo ya kuwa na mipango ya baadaye, lakini wanandoa hawa walinibariki kwa sababu wao niliona kabisa kwa dhati wana mipango ya baadaye, na hiyo mipango ya baadaye walipanga kuhusiana hata na mambo ya mirathi. Jamani, familia za Kiafrika mnatujua Waafrika jinsi tulivyo, tunateseka watu wakifa, mirathi inasumbua, ndugu zako mwenyewe wewe washakushinda. Wewe unafahamu tu ndugu zako walivyo wakorofi, wewe mwenyewe huwawezi ndugu zako, alafu ufe umwachie mwenzi wako ndugu zako. Muhakikishe mambo ya mirathi mnayaweka sawa. Jana nimeongea na mwanasheria, atakuwa pamoja nasi ndani ya siku 10 za maombi na atatufundisha kisheria namna ya kuandaa mirathi kwa uzuri. Kuandaa mirathi sio utabiri wa kifo, ni kuifanya familia kuwa na amani. Fikiria we na mke wako mnaishi kwa amani na kwa furaha katika wingi uliobarikiwa. Leo kesho yule anaondoka, alafu naacha mke wako ana maombolezo makali. Kwa hiyo tarehe 26 tutakuwa tuna somo zuri la mirathi. Tarehe 26 tutakuwa tuna somo zuri la mirathi, na hii itakuwa ni semina tu, haitakuwa mahubiri, sababu tumemtafuta mwanasheria wa kutusaidia katika hili jambo. Hili ni jambo kubwa sana. Mwekeni hii mipango iwe positive. Lakini pia wanandoa wengine walinibariki nilipokuta wanandoa ambao wanashirikiana katika kazi za nyumbani. Wao hawa nitawatolea mfano, ni marafiki zetu Rose and Lucas. Huwa mnaona hapa wameandika Rose and Lucas. Rose and Lucas nimewahi kuwashuhudia kabisa kwa mara nyingi. Lucas yule anaosha watoto, ambaye ni mwanaume, anaosha watoto kabisa, anaosha watoto wake, anawapaka mafuta watoto wake wa kike Amora na Lerato, wanashirikiana kazi. Lucas anapika. Siku moja nimeenda kwa Lucas, akapika Lucas mwenyewe, akanipikia ugali. Imagine, wanaume wa hasa kanda ya Ziwa kupika sio wanawake, kufanya kazi za nyumbani sio wanamke. Fanyeni kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana, inaongeza mapenzi kwenye ndoa zenu. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo nilipatana nayo. Lakini kuna ndoa nyingine ilinibariki pia, wanafanya tathmini. Wao wanafanya tathmini kila mwezi, kitu ambacho kinaendelea kuwaweka pamoja, kuwasaidia kuendelea kuwa pamoja, na neema ya Bwana inaendelea kuwatosha. Lakini kitu kingine ambacho nilikutana nacho mwaka huu ambacho kilinibariki pia, kutoficha. Unajua, kumweka wazi mwenzi wako kwamba unamweka hadharani, tunasema kumuonyesha hadharani ni jambo zuri. Kuna watu wameoana afu wanaishi kwa kuficha ficha, utafikiri uchumba wa wiki moja, eh?
We mwenzi wako unamficha nini? Mme wako unamficha nini? Mke wako unamficha nini? Huko kama hujaoa. Yaani kuna ndio saa nyingine tuna support tu muwe mnavaa pete ili tuwe tunawajua watu ambao Wahindi wanaweka na vidoti ili tujue watu walioolewa, watu waliooa. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa, tena wanandoa kongwe, lakini wanaficha ficha wenzi wao. Hakikisha unamuonyesha mwenzi wako in public na kufurahia. Loveness umekuwa ni mbaraka sana tena kwenye mtandao, Loveness and Augustine. Kwa kweli unajitahidi kumuonyesha mme wako, hata ibiwa, hawezi kuibiwa, tunamwombea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jamani, mposti mme wako, posti mke wako. Leo tunaishi kidijitali, hakikisha unamposti, sio baba watoto haonekani, hafahamiki, hatumjui. Posti. Wengine tunakutana nao huko tuwaone, ili tutakapowaona huko baa kwenye maloji tunajua kabisa mme wa fulani huyu. Kwa hiyo Mungu awabariki, neema ya Bwana iwatoshe, muwe na familia zilizo njema. Yapo mambo mengi ambayo nimejifunza mazuri. Ni muda tu haututoshi, lakini ziko ndoa nzuri na inawezekana kuwa na ndoa nzuri. Msikalili kwamba ndoa zote lazima ziwe mbaya. Kinaanzia wewe kwanza. Wewe kwanza sema, mimi niwe mume bora, mimi niwe mke bora, mimi niwe baba bora, mimi niwe mama bora. Usijiandae tu kuwa na mke bora, kuwa na mume bora, kuwa na watoto bora, alafu wewe ni kimeo. Kimeo wanapewa vimeo. Mabadiliko yaanze kwako, mabadiliko yaje kwangu, mabadiliko yaende kwa wote. Bwana awabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Tutaomba tena pamoja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru kwa sababu ulitupatia ndoa tufurahi, tuwe na maisha mazuri, hisia zetu ziwe sawa, imani zetu zikuzwe, baraka zetu ziendelee kutokeza. Ninakushukuru kwa sababu ya ndoa njema ambazo nimeziona ndani ya mwaka 2024 na nzuri ambazo zina utukufu mwingi zikiwepo za watoto wako. Baba, ninakusihi tunapofanya tathmini ya mwaka huu, tusaidie kurekebisha yale ambayo ni madhaifu na mapungufu katika familia zetu, ili hatimaye mwakani tukawe na uzoefu mzuri katika taasisi zetu za ndoa. Washindie watoto wako, kila mmoja anatamani kuwa na ndoa nzuri. Walio na wenzi wagumu wapatie mioyo mepesi wenzi wao, ili wakatengeneze familia zilizo bora. Wale ambao wanatarajia kuanza familia wafanye kuwa bora na kisha wapatie wenzi walio bora. Ambao wapo katika marekebisho na masahisho, neema yako kwa Roho yako Mtakatifu iwaongoze kufanya mbingu ndogo katika familia zao. Ninakusihi Yesu, isiwepo familia moja ambayo miongoni mwetu katika wana platform hii itakuwa inalia machozi na vilio kwa sababu ya ndoa zilizo mbaya, lakini familia zetu zikawa mifano bora kwa watu wengine, ili kupitia ndoa zetu watu wengine Bwana wakaweze kukujua. Kwa leo ninaomba kwa ombi la pekee kwa wale ambao wana wenzi tofauti na imani zao, wana wenzi tofauti na wewe Mungu, wana imani tofauti, wanatofautiana katika kiimani. Yesu, wasaidie wakae pamoja kwa neema yako kupitia neno la mtumishi wako Paulo ambaye alisema wenye wenzi wa hivi waendelee kuwaombea. Na mimi Mungu ninaombea kwamba wote ambao wana wenzi tofauti na kinyume na imani zao wasaidie wakae pamoja kwa Roho yako Mtakatifu. Geuza mioyo yao iambatane pamoja, ili sote tukutumikie wewe, tukuamini wewe, tukuite wewe na utoshe katika maisha yetu. Asante kwa maana utafuta machozi vilio vya watoto wako 2024 waliopitia machungu na mazoefu magumu katika familia zao, na ukiwapatia raha tena ya milele katika familia zao. Neema yako itutoshe katika jina la Yesu nimeamini utafanya. Amen. Bwana wabariki. Hakikisha ujumbe huu unamtumia mke wako, mume wako. Muwe na mchana mwema.